Nayo mamlaka ya KENHA imeandaa warsha ya kutoa hamasisho kwa wakazi wanaoishi kando kando ya barabara kuu ya Malaba kuelekea Nairobi.
Wakihutubia wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda na vilevile kabisa wahudumu wa magari ya usafiri wa umma, wawakilishi kutoka mamlaka hiyo waliwasihi wakazi kubomoa majengo yaliyoko kwenye maeneo ama yaliyotengewa ujenzi wa barabara, wakisema ni hatari kwa usalama wao.
Aidha, serikali imeamua kuwahamasisha wakazi kuhusu majengo yaliyoko kando ya barabara ili wabomoe kwa hiari, kinyume na ilivyofanywa awali ambapo yalibomolewa kwa nguvu. Msaidizi wa kamishna eneo la Kanduyi, Abdi Shakur, anasema serikali ya kitaifa inapanga kushirikiana na kaunti kujenga soko eneo la Kanduyi kupunguza wachuuzi kuendesha biashara zao barabarani.
That forum with them. As you remember, last year we had a similar exercise. We had even demolition exercise which happened. But we said this year we can't do that. We want to sensitize them more, educate them, so that what we require from them is volunteer, to them to volunteer, so that we don't reach that level of having to enforce those issues.
Kuna watu ambaye pia wanafanya biashara, wanajenga viosk na kadhalika, temporary and permanent structures along the road ambaye haitakikani. So hawa tunajaribu kuondoa ili tupunguze yale mabaya ambayo wanaweza sababisha.
Tulikuwa tumekuja kusensitize the public about encroachment on our roads, ambapo tumeweza kuongea na wao na tukaeleza uzuri na ubaya wa kukaa kwa barabara, na tukawaambia kama wangefanya mzuri waweze kuondoka pale barabarani ili tukaweze kusaidiana na tukapunguza zile road accident ambazo.